Wewe unanipa majibu ya uongo mimi eh? Ningesema nitafute mtoto haraka haraka, singekuwa na mtoto wa kulingana kama wewe. Wewe unanidanganya mimi hivi? Kila unayemuona darasani unamuona unamuweza, au sio? Na hivyo vimiwani vyako unaona watu wanakutaka mpaka unawapa majibu ya uongo. Ungesema sitaki kaka, sikupi jibu, ukaona mimi nishughulishe akili yangu, nafikiri ningeshindwa kupata lile jibu. Yaani unaniambia jibu la kinyume ili nikose, wewe unufaike nini? Unahisi wewe wako wapi waliosoma sana kama wewe? Ndugu yangu, elimu ya darasani na elimu ya mtaani ni tofauti. Hakuna waziri hata huyu ambaye unasikia eti alikuwa anakuwa wa kwanza darasani. Hamna. Wale watu utakuta tuna wamejaa wabunge kama Baba Levo. Ni watu elimu tu za kawaida. Wewe utakuja kunikuta mtaani uniombe kazi. Saizi unakuwa wa kwanza darasani, unawapa watu majibu ambayo kwa maringo yako wewe unawapa ya uongo ili wapate. Emu wewe mtembea bure, ondoka.
Nawe sinasikiliza. Ila dada, kweli ulichofanya sio vizuri.
Unasikiliza vinakuhusu.
Kweli sura sio roho. Na uzuri.
Nenda.
Wewe kula chuma.
Namuweza wewe. Ukirudia tena kunipa majibu. Watu kibao wananitegemea mle darasani niwape majibu. Wewe unakwenda kunipa jibu la uongo. Nashukuru. Asante, sawa? Asante. Uliona nakutaka? Njoo tuongee. Njoo, unalingia weupe? Wewe. Hii? Alingia weupe, wamejaa Mbagala. Linga. Nafikiri nitakosa kujistiri.